Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi chetu kipya kabisa, nacho si kingine isipokuwa ni kipindi cha utamaduni wetu. Tunapozungumzia utamaduni, tunazungumzia mambo mengi sana ambayo yanayohusiana na mambo ya asili na halikadhalika mambo ya kiutamaduni. Basi leo kama unavyoona hapa, jopo limekamilika kabisa. Tupo, utajiuliza vipi? Kwa hiyo kikubwa zaidi ni suala zima la utamaduni. Hata rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi naye anahimiza katika suala zima la kuenzi utamaduni wetu. Kuna mambo mengi sana, lakini nisizungumze sana, niwape fursa kwanza wana jopo kuweza kusalimiana, alafu baadaye tutaweza kuzungumzia swala.
Uhayikum bitahiyati lislam wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Halikadhalika naye hapa bingwa wa kusoma Qur'ani kwa njia ya tajwidi, gwiji huyu ulimwenguni, Sheikh Rajai Ayub, naye nimpe fursa asalimie kiutamaduni vile. Naam, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi alhamdu, mambo yanafana na mambo mazuri katika kipindi chetu cha utamaduni. Tunaye bingwa wa nashidi naye vile vile kimataifa, ndugu yetu Bwana Luqman Atiq, nimpe fursa naye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Halikadhalika vile vile nyuma yangu tunao wahandisi mainjinia katika swala zima hapo. Nani wape fursa waitambulishe jina na kusalimia.
Naitwa Abdalla Muhammad, inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Khamisi Salim Khamis.
Asante. Hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saif Ali Juma.
Asante sana. Hilo ndio jopo letu kwa siku ya leo hapa katika kipindi cha utamaduni, lakini kijiti na kabidhi kwa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia kuweza kutupa maelezo juu ya hili. Karibu sana Sheikh.
Kuna vitu ambavyo asili yetu na asili ya wazee wetu walivianzisha kwa njia nzuri tu. Mathalan, leo tumetembelea katika nyumba hizi ambazo mainjinia wetu huku nyuma mashallah wametengeneza na wanatengeneza nyumba zaidi ya hizi, na leo tutaziona mbili tatu, lakini wanazitengeneza kiutamaduni na unaona kabisa jicho linaona vitu vingine kabisa, maana tushazoea majumba kuona hapa kwetu Tanzania, na tukaweza kutengeneza nyumba zilizokuwa bora na nzuri na zina nuru katika macho, yani unatamani uangalie.
Ndio.
Mathalan, nimeingia chumbani kama picha mnavyoziona, chumba kimetengenezwa kwa ustadi na saruji ya kawaida, tufali lile lile la kawaida, lakini umetengenezwa mpaka makabati kabisa. Huna haja kununua kabati la kumungunyuka, ikija mvua tu kabati hamna tena, unaanza kuokota uji. Lakini leo umetengenezewa kabati la njia saruji na tofali, lakini lina nuru nzuri, unahisi utamu wa nafsi kila ukiangalia nyumba kama hii. Mashallah, tuna vitu vya asili hapa kwetu na tuvidumishe vitu vilivyo bora. Siku zote tuchukue vitu vilivyo bora na tuvidumishe, na hivi vitu katika vitu vilivyo bora. Hakujaezekwa mabati kutoka sijui South Africa au sijui kutoka wapi, kumeezekwa makuti maalum. Makuti ni nyasi sizifahamu za wapi, lakini wenyewe mainjinia watatuambia, lakini zinatoka hapa hapa kwetu Tanzania. Maana yake kila ulichokiona katika nyumba hii ni kitu
Asante sana. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Sasa katika hili ambalo watazungumza mainjinia, lakini sasa hapa unajifunza nini katika hili na kuweza kulichukua mara baada ya kufanya mzunguko na kuangalia hili?
yani najifunza kwamba tuthamini vya kwetu, vya kwetu vizuri, wacha wengine waige hivi vya kwetu. Umeelewa vizuri eh? Tuache kuthamini vitu vya nje na tukaweza kuvidharau vya kwetu, wakati vya kwetu ni vizuri sana. Mpangilio tu na umpana, mashallah, hata mainjinia wetu ni watu hapa hapa kwetu. Kwa maana hiyo wana akili ya ziada ya kufikiria na kuona hichi kitu tukifanya hivi, ili kwa macho ya mwenyewe au yoyote anayekuja au mgeni anayekaribishwa anapata kuona kitu tofauti kabisa na vitu tulivyozoea kuviona. Naam.
Asante sana, na vitu tulivyozoea kuviona, tunaendelea na kipindi chetu cha utamaduni wetu. Naam, tumetoka kuzungumza na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na kama ilivyo kipindi ni utamaduni wetu, basi tunakwenda katika hali ile ya kiutamaduni, na walillahi alhamdu. Hapa kama nilivyosema, bingwa Sheikh Rajai Ayub tumemkuta hapa katika hali ya mandhari nzuri kabisa, mwenyewe ametulia na sisi kuweza kufanya mazungumzo naye hatua moja Baada ya nyingine. Naam, Sheikh Rajai, karibu sana, na umeona mazingira na kadha, tuambie, karibu.
Ama kwa hakika nimeona na nimejifunza vingi.
Ndio.
Kumbe watu tunatumia vitu vya kuiga, tunatoka katika zile asili zetu, tunapotea sana.
Naam.
Mwisho wa siku tutakuja kuiga hata ambavyo haviigiki.
Ndio.
Lakini angalia watu wametumia vitu vya asili. Hii unaona ni design ambayo imetengenezwa kwa namna ya kawaida tu, lakini ona namna jinsi panavokaa vizuri. Na walilahi alhamdu, madesign wako vizuri. Waliofanya au wanaofanya hizi shughuli ni wewe tu kuwatafuta na kutaka wakufanyie vipi, wakudisainie hivi au hivi. Kwa hakika ni mambo mazuri sana ambayo tumeyaona hapa.
Umetembea nchi nyingi sana, Bangladesh, Indonesia, Pakistani na baadhi ya maeneo katika nchi za Arabu, na umeona mandhari mbalimbali. Hii unalinganisha na labda katika nchi gani au vipi mandhari kama haya?
Kwa hakika mandhari haya niliyokuta hapa naweza kusema ni ya kipekee.
Naam.
Sehemu zote nilizotembea, nimetembea nchi mbalimbali kama ulivyosema, sijapata. Kuna sehemu ambao wanatumia tamaduni zao na wanazienzi wao kama wao, lakini si kama hizi jinsi ilivyokuwa hapa. Kwa hiyo ni fahari kwetu sisi.
Unachukua nini sasa cha kuondoka nacho kutoka nacho hapa kwenda nayo katika jiji la Dar es Salaam au unapokwenda hata nje ya nchi?
Mimi nimejifunza na nilitamani siku moja, nilikuwa nashauriana, nilikuwa nazungumza na Sheikh Salum Mardhia, tuwachukue hawa mabwana, pengine na sisi katika sehemu zetu zile za kawaida inawezekana hivi? Wanakatuambia inawezekana. Kwa hiyo nimejifunza siku moja na sisi tufanye hivi, au mtu kama akihitaji, na ni vizuri tukatumia vitu vya kiasili vya kwetu ambavyo vinapatikana.
Wito. Wito.
Wito wangu ni tusige kila kitu, tuangalie vitu ambavyo wazee wetu walikuwa wanafanya zamani, na wanasema kwamba siku zote bwana cha zamani ni lulu. Kwa hiyo ni dhahabu. Naam. Kwa hiyo tufanye au tutumie vitu vyetu ambavyo ni vya asili zaidi.
Asante sana Sheikh Rajai.
Shukran sana.
Afwan. Naam, tumemaliza kuweza kuzungumza habari za kiutamaduni na ni utamaduni wetu na kadhalika tuweze kuthamini vya kwetu. Na je, huyu ni Sheikh Rajai Ayub, vipi namna utakavyoweza kumfahamu? Bila shaka atupe kidogo katika fani yake na baadaye tuweze kumtambua. Sheikh Rajai, tunaomba kidogo basi ili ajue mtazamaji kwamba wewe ni Sheikh Rajai, tupe mata ya sar. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad. Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad wa walidin wa ma walad. Laqad khalaqna al-insana fi kabad. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Asante sana Sheikh Rajai.
Asante, shukran.
Taban, bingwa huyo wa au unasema kwa mujibu wa gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, msahafu unaotembea Sheikh Rajai anathamini utamaduni wetu na vitu vya asili. Seuze weye uliokuwa huko huwezi kuthamini utamaduni na vitu vyetu, basi muhimu zaidi kuweza kuthamini hilo. Tunaendelea katika kipindi chetu cha utamaduni wetu, endelea kuwa pamoja nasi inshallah. Asante.